Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, kutokana na uwepo wa wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya UVIKO-19 kuenea katika nchi yetu, wilaya ya Korogwe ikiwa ni sehemu ya Tanzania, kadhalika hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa UVIKO-19, yaani COVID-19, kwa ajili ya kukinga na kulinda afya zetu na afya za wengine. Kwa kutambua namna hali ilivyo kwa sasa, serikali wilaya ya Korogwe inazuia mikusanyiko yote mikubwa kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa 7 2021 hadi pale hali ya maambukizi ya UVIKO-19 yatakapopungua katika jamii yetu. Ndugu wananchi, tamko hili la serikali lina nia njema ya kukumbushana kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu hatari katika maeneo ya kazi, biashara, mashuleni, vyuoni na kwenye jamii inayotuzunguka ili kusiwe na wananchi yoyote atakayepata maambukizi. Jikinge na uwakinge na wengine. Lakini pia kinga ni bora kuliko tiba. Tuendelee kupeana elimu dhidi ya ugonjwa huu na namna ya kujikinga kama wanavyotuelekeza wataalamu wa afya kwa kufanya mambo yafuatayo: Kuepuka mikusanyiko mikubwa na isiyo ya lazima, na inapotokea ulazima basi watu wote wavae barakoa na kutokaribiana angalau mita 1 kati ya mtu na mtu. Maeneo yote na sehemu zote za kuingilia maofisini, sehemu za biashara, mashuleni, vyuoni na majumbani kuwekwe ndoo za maji safi tiririka na sabuni, na mwananchi anayehitaji huduma hii aelimishwe kunawa mikono na avae barakoa kwa usahihi kabla ya kuanza kupatiwa huduma. Ni muhimu kwa wananchi kutembea akiwa na kitakasa mikono, yaani sanitizer, iwapo eneo alilopo upatikanaji wa maji ni changamoto. Hakuna ulazima wa kutembea au kumbeba mtoto mdogo katika maeneo yasiyo na ulazima wa kufanya hivyo. Unapohisi dalili zozote zisizo za kawaida, fika haraka katika kituo cha afya kilicho karibu yako ili uweze kuhudumiwa. Tenga muda wa kufanya mazoezi na hakikisha unapata milo kamili kwa afya yako. Epuka kushikana mikono na kukumbatiana. Mwisho, ukikohoa au kupiga chafya, tafadhali tumia kiwiko kama tulivyoelekezwa na wataalamu wa afya. Ndugu wananchi, mnasisitizwa kufuata maelekezo mliopewa ili kuikinga familia yako na jamii nzima dhidi ya maambukizi ya virusi vya UVIKO-19. Na taifa liendelee kuwa na wananchi wenye afya njema na kujenga taifa lao. Asanteni kwa kunisikiliza.